Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaika salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shekhe Abdallah Omar Likonda,
Naam,
hebu leo nifahamishe historia ya mzee wetu Ali Mshamu. Wakati TANU inaundwa mwaka 1954 ulikuwa na umri gani wewe?
Nina umri wa miaka 15.
15. Kwa hiyo umezaliwa 39 wewe.
Naam,
Kwa hiyo ulikuwa mtu na kumbukumbu zako na akili yako timamu.
kidogo.
Hebu tukumbushe, tunaambiwa kuwa mzee Ali Mshamu alifungua tawi la TANU hapa nyumbani kwenu.
Naam,
Hebu nipe historia.
Mzee Ali Mshamu wakati huo alikuwa katika mikutano yao na nani Julius Nyerere wakati huo. Kwa hiyo yamemkolea yale maneno, akaona kwamba ifungulie ofisi, akatoa chumba kimoja hapa ili kufungua ofisi ya TANU.
Naam,
Chumba hicho alichokitoa kikawa yeye ndio alikuwa chairman kwa hiyo ofisi hiyo,
naam, naam, naam,
na wakaletwa kina mama pale makarani hapo, mama tatu Chiku na wakumbuka Chiku na mama Tatu
naam. Bichiku. Naam. Mama Tatu. Naam, naam.
alikuwa anakaa Kondoa kule.
Magomeni. Naam,
Kwa hiyo ikawa wanafanya mikutano, inakuja inafanya mikutano hapa na sisi tunakuwepo.
naam, naam,
Sisi ndio tunatoa chai kwa wageni waliokuja nao.
naam, naam.
Wakati yeye anatumia Land Rover.
Mwalimu.
Mwalimu alikuwa anatumia Land Rover na dereva wake alikuwa anaitwa Juma, sisi tumuita Juma Kichwa.
Kwa nini mkimwita Juma Kichwa?
Alikuwa na kichwa kinene tu
Hiyo 54 55 kuendelea mbele.
kuendelea mbele.
Sasa kuna kitu kimewagusa sana watu. Mama Maria Nyerere asema kuwa Mzee Ali Mshamu alimfungulia duka la mafuta taa hapa.
Naam. Mwalimu nani Mama Maria Nyerere wakati wako hapo maduka sita.
Naam,
Nyerere wako wamekaa maduka sita pale.
naam.
Wakati Mama Maria huyo alikuwa na akiuza mafuta, alikuwa anatembeza makonde moja alikuwa anatembeza mafuta yeye huyo mama.
Huyo Makondo mkumbuke jina lake.
Asimkumbuki.
Naam, anatembeza hapa.
Anatembeza huko. Mpaka huko anatembeza.
Naam, taibu.
Kwa hiyo baadaye alipopata nafasi ya hapa ndio akaja kufungua duka hapa filemu hapa.
Naam, na vipi, hii ya mbele au ndani?
Hii hapa hii iko ndani kule.
Ah, kwa ndani, kwa ndani. Okay. Naam,
Fungua duka akawa na atengeza tengeza nani ile masueta yale ya kufuma yale. Mama Maria huyo mtaalamu mzuri wa kutengeneza masueta ya kufuma yale
naam, naam.
na viguo vya watoto wadogo wadogo za kufuma vile alikuwa hapa, na nyuzi zile alikuwa anauza hapa.
Zile nguo alikuwa anauza hapa.
Nyuzi zenyewe nani wenyewe alikuwa na hapa hapa alikuwa anauza, watu wanakuja kununua hapa.
Alikuwa na duka vile vile,
Yes, aliweka nani pale, alikuwa anauza hizo nyuzi na yeye alikuwa na akifuma.
nyuzi za kufumia, na mwenyewe akifuma. Alhamdulillah.
Mtaalamu mzuri, mtaalamu mzuri.
Naam. Na nasikia kuwa ilikuwa ikifika magharibi, Biti Saleh mama yenu, yeye alikuwa ndio anakuambia wewe umbebe vitu vyake umsindikize nyumbani kwake. Hebu tuhadithie hili.
Ni hivyo, lakini sasa wakati akiondoka sina kusindikiza ya vitu vyake, kusindikiza mpaka nyumbani kwake narudi.
Naam, naam. Siku zile pale hapa kote ulikuwa ni minazi, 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 minazi,
Minazi huko. Na hata umeme ulikuwa hakuna wakati.
kiza kitupu.
Naam, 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 naam. Na mara ya mwisho kumwona Mama Maria lini?
Sikumbuki.
Miaka mingi itakuwa.
Baada kuacha nani, baada kuacha hapa duka, alafu ile duka la mafuta akaweka duka la mafuta, akaweka mafuta likaitwa duka la tano. Halafu akaja nani akamwachia ndugu yake Joseph Kiboko Nyerere. Sio Joseph yule, Joseph Kiboko Nyerere ndio akiuza mafuta hapa.
Ile duka alimwachia yeye wakati huo amehama sa Magomeni.
Sasa wakati ndio amehama tena.
Akamwachia Joseph Kiboko Nyerere, mdogo wake.
Nyerere. Ehe, mdogo wake.
Wewe atakuwa mdogo wake Mwalimu Nyerere huyo.
Sio Joseph Kiboko, Joseph Nyerere.
Na nimeelewa, hapana, huyo ni Kiboko anaitwa.
Kiboko ni katika ukoo wao.
Naam, akawa yeye ndio yuko hapa,
Ehe, akawa anafanya biashara hapa.
hiyo hiyo ya mafuta, na
Ile ya mafuta. Baadaye sasa ndio akaiacha biashara ya mafuta, ndio akaendesha Mzee Mshamu sasa.
yeye mwenyewe akachukua Mzee Mshamu sasa.
Akawa anaendesha Mzee Mshamu. Vile vifaa vyote, vyombo vyote alimwachia yeye hapa.
Naam, naam,
Tunachukua mafuta, tunanunua mafuta kule. Nani ile sheria nani ku Msimbazi pale Eso.
Eso,
Ile sheria ya miaka mingi ndio tulikuwa tunanunua mafuta, alikuwa ananunua mafuta pale.
naam,
Pipa moja shilingi 70.
okay, linaletwa linawekwa hapa.
Inaitwa hapa. Nauza hapa.
Naam, naam,
Imeendelea afu yule bwana yule Mzee Mshamu akafungua akauza viatu.
naam. Asante sana bwana, asante. Na vipi kuhusu shule ya Tapa?
Shule ya Tapa ilikuwa hapo. Shule ya Tapa ilikuwa hapo. Wenzangu wameendelea mpaka Tano Thiligi wamepatikana hapo. Mimi wakati nilikuwa nashughulika mambo yangu, nilikuwa sishughuliki na mambo haya.
Naam, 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 naam,
Kwa shida zangu mwenye za nafsi yangu basi ndio nahangaika nazo. Tafuta maembe huko, Tabata huko, nini nini.
naam, naam.
Ah, sivyo.
Kwa kweli umetupa habari za kutosha bwana. Basi Sheikh Abdallah, nashukuru bwana kwa msaada wako.
Tunazungumzia ile meza.
Sasa tuje kwenye meza ile.
Meza ile. Meza ile
Meza na viti vile.
na viti vile vitatu vile.
Naam,
Meza, viti vitatu, meza moja na saa.
naam,
Ile meza amechonga nani mdogo wake Mzee Mshamu, Bwana Saidi Mshamu.
naam.
Akaichonga ile meza.
Bwana Said Mshamu yu hai?
Amefariki. Wote amekufa.
Naam.
Akaichonga ile meza ili wakakusudia kuwa makusudi yao ili wampe Nyerere aitumie kule.
New Street ofisini kwake pale.
Wakati inaitwa New Street. Sio ile Lumba sasa hivi, wakati inaitwa New Street.
Naam, naam,
Tengene ndio akakabidhiwa siku ya hapa. Unaona picha ilipigwa picha hapa kukabidhiwa, na hao waliokabidhi ndio hao umeona Bi Khadija na nini na nini.
naam,
Hizo ndio habari ninazozitambua mimi.
naam, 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 naam. Sasa nasikia ile siku mwalimu anakwenda Yuno, Mzee Mshamu aleta mashehe hapa kuja kufanya kisomo, naikumbuka siku hiyo?
Inawezekana hivyo kwa sababu mimi nilikuwa sishiriki sana, sisemi kama sivyo.
Naam, naam,
Ili kuwepo. Kwa sababu kwenda Yuno akatokea huyu yuko Magomeni.
katokea Magomeni
Katokea Magomeni ndio kwenda Yuno.
hapa ama alitoka kuja.
Magomeni si alikuwa anakaa kule.
Naam, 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 sawa sawa.
Katokea Magomeni kwenda Yuno. Alafu sisi ndio tukatenda sisi wa taifa kumpokea Baba Kabwela Yuno.
Mm, mm,
Alafu kafanya mkutano hapa Jangwani kutufahamisha, ndio alipo nani Bibi Tita akaimba hongera mwanangu, ule mwimbo hongera hongera.
mm, mm.
Hongera mwanangu we hongera, na mimi niongere we hongera.
Sasa Sheikh Abdallah Omar Likonda, una umri gani sasa hivi?
Naam. Miaka 88. Kwa wastani miaka 87.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Sheikh Abdallah.
Umri wangu.
Bwana, nakushukuru bwana kwa kutupa historia hii. Inshallah Mwenyezi Mungu akuimarishe kwa afya nzuri.
Naam.
Asante bwana, asante.